Kwetu yapunguka, nijalize Bwana. Niwe moto teketeza taka zetu zote, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi wote. Ndiwe umana nena kwako tutaburudishwa. Nchi kavu itakuwa yenye baraka. Roho wa mbinguni uwe nasi hapa chini, mwili ufananishwe na kichwa mbinguni.
Nasi Roho wa mbinguni uwe nasi
Roho wa nasi hapa chini, mwili ufananishwe na kichwa mbinguni.
tena
Roho wa mbinguni uwe nasi hapa chini, mwili ufananishwe na kichwa mbinguni.
Unatawala milele na milele, unatawala
Milele milele
na milele, unatawala
milele na milele,
unatawala,
unatawala milele na milele,
unatawala,
unatawala milele wa milele.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu unaishi, unaishi milele.
unaishi, Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu unaishi, unaishi milele.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu unaishi, unaishi milele.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu unaishi, unaishi milele.
Unatawala,
Unatawala Unaishi, unaishi milele. Wewe ni Bwana utuponyaye,
Wewe ni Bwana
ponyaji,
ulituma neno
lako tupone. Haleluya.
Wewe ni Bwana
ponyaji, wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana
utuponyaye,
wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone.
Haleluya.
Wewe ni Bwana
ponyaji, wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana
utuponyaye,
wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana
ponyaji. Mungu wetu, wewe ni Bwana mponyaji, tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa neema yako na baraka zako ambazo umeziachilia tena kwenye maisha yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua, tunakutukuza milele yote. Tunakushukuru Bwana kwa kutupa tena asubuhi njema ya leo. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe milele yote, wewe ni Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wako ambao umewachilia kwenye maisha yetu. Katika mambo yote Bwana umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetutunza, umetunywesha, umetuvisha. Uinuliwe, utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu wa pekee na wa kweli na hakuna wa kufanana nawe. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninasimama tena mbele zako asubuhi ya leo, e Bwana, nikiomba unisaidie mimi mtoto wako na mtumishi wako, e Bwana, niweze kusimama vema kuanzia mwanzo wa kipindi hichi hata mwisho wa kipindi hichi kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya uongozi ndani ya mioyo yetu, tuongoze kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupa tena kuiona siku nyingine ya leo, ambayo ni siku njema Bwana aliyoifanya, nasi tunashangilia na kufurahi ndani yake. Na siku ya leo Mungu ametupa tena nguvu na afya, tumeamka tena wazima wa afya na tunaendelea vizuri. Jina lake lihimidiwe na litukuzwe milele yote. Nichukue nafasi hii kukaribisha katika kipindi chetu cha maombi ya asubuhi. Kwa jina langu ninaitwa Mwalimu David Nei Kaale na niko hapa kwa ajili ya kukuongoza katika kipindi hichi cha maombi ya asubuhi, na ninaamini kabisa unaendelea kubarikiwa na kipindi chetu cha maombi ya asubuhi. Endelea kuchukua na hiyo linki kushare na watu mbalimbali kwenye magrupu mbalimbali, ili tuendelee kusimama na kuungana kwa pamoja tuweze kupata kile ambacho Mungu anataka tukipate kwa siku hii ya leo. Na nina agenda chache ambazo natamani tuende nazo mbele za Mungu, tuendelee kuziombea. Natamani tukaendelee kuombea mwezi huu wa 4 kwa sababu ni mwanzo wa mwezi, na kadri tunavyowekeza maombi kwa nguvu ndani ya mwezi huu tutaona matokeo makubwa na matokeo mazuri, kwa sababu mipango yoyote ambayo tumeipanga mwezi huu wa 4 bila maombi na bila jitihada binafsi ambazo tutakazozichukua kuhakikisha hiyo mipango inatimia, Haitaweza kutimia. Nataka tukaombe mbele za Mungu kwa ajili ya mipango yako ya mwezi wa 4 ambayo nitasimama na kitabu kile cha, kuna mipango najua umepanga kwa ajili ya mwaka 2025, lakini kuna mipango ya mwezi huu wa 4, mpango mkakati mdogo ambao umeupanga ili kuutekeleza ndani ya mwezi wa 4, na ile mikakati yote ambayo Mungu amekupa. Tutasimama na kitabu cha Yeremia ule mlango wa 29 na mstari ni ule wa 11 na wa 12 na wa 13, utatuongoza katika kupata nafasi ya kuomba. Biblia inasema, maana najua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Ukisoma ili neno la anasema ninajua mawazo ninayowazia kwenye kitabu hichi cha Yeremia, ukipata nafasi ya kusoma kwenye Biblia tofauti tofauti, anasema ninajua, yale neno mawazo amelitumia kama neno mpango. Ninajua mipango ninayowapangia nyinyi, asema Bwana, ni mipango ya mema. Kwa hiyo Mungu anatuwazia mema. Mungu amepanga mambo mema kwa ajili yetu. Lakini yale mambo ambayo Mungu amepanga mema hayawezi kutokea kwenye maisha yetu bila sisi kukaa kwenye maombi, ili Mungu atekeleze kile anachotaka kutekeleza kwetu. Kwa sababu ili mpango wa Mungu utimie mahali popote, maombi yanahitajika. Tena sio kwa kiwango kidogo, ni kwa kiwango kikubwa. Ili mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, maombi ni muhimu. Kwa sababu maisha yote Yesu aliyoishi hapa duniani, aliishi maisha ya maombi. Ni kwa sababu ya ule mpango na makusudi ambayo Mungu alimpa kuja kuyatekeleza hapa duniani. Kwa hiyo mpango wote hauwezi kutekelezeka bila maombi. Kwa hiyo ni vizuri tukapata nafasi ya kuombea mipango ya mwezi wa 4. Hiyo ni agenda ya kwanza. Lakini agenda ya pili, natamani tupate nafasi ya kuendelea kuombea pia uchumi wako. Kuombea uchumi wako. Kwa hiyo tutaomba hiyo agenda, Mungu akusaidie juu ya mipango yote uliyopanga ya kiuchumi, mipango yote uliyopanga kwa ya watoto wako, mipango ya kama ni una project zako unafanya, kama ni mipango ya kibiashara, Mungu awe pamoja na wewe. Na tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu tunasogea tena madhabahuni pako tukikushukuru, tukikuinua na tukikutukuza milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu na wala mfano wako hakuna kama wewe. Tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana ulio hodari na wenye nguvu, tukiomba uturehemu, tusamee na tutakase kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa nafsi zetu, roho zetu na miili yetu, e Bwana, kwa damu yako ya Pasaka inayenena mema kinyume na mabaya yote. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Umesema kwenye neno lako kwamba unajua mawazo unatuwazia, unajua mipango uliyotupangia, e Bwana. Nasi tunakuja madhabahuni pako, tunaomba kabisa uturehemu na tusamee na ututakase kwa damu yako, e Bwana, ya Pasaka inayenena mema kinyume na mabaya yote, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninajiachilia mbele zako nikiwa nimebeba damu yako ya agano jipya, hiyo damu inayenena mema kinyume na mabaya yote, hiyo damu ikanene mema katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Simama Bwana, ututetee na kutupigania kwa namna ya kipekee kabisa katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu wako ikapate kupita, tunaachilia uweza wa Roho Mtakatifu wako ukapate kupita, maana umesema unajua mipango unayotupangia. Baba, ninakuja mbele zako sasa katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako, ninaachilia damu yako ya Pasaka na nguvu zako, e Bwana, zikapate kupita katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ya hai. Mungu wetu, ninaileta mipango yote ya mwezi huu wa 4 kwenye madhabahu yako ya watoto wako, mipango yote tulio nayo ya kiuchumi, Mungu tunaileta mikononi mwako. Mipango yote tulio nayo, e Bwana, tunaikabidhi mipango ya kihuduma, mipango mbalimbali tulio nayo ndani ya mwezi wa 4. Mungu tunaikabidhi mipango hiyo kwenye madhabahu yako. Tunaomba ukasimame pamoja na sisi na kututetea, maana bila msaada wako na neema yako hatuwezi kuendelea. Tunakuhitaji we Bwana, tunakuhitaji we Mfalme, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, tunajinyenyekeza kwako tukihitaji mpango kutoka kwako. Tunahitaji Bwana utusaidie, maana ulisema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Nasi tunakuja mbele zako, tunakuomba Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, Baba wa mbinguni, katika damu ya Yesu, tunasimama kwako tena, e Mungu mtakatifu, tunaomba utusaidie kwenye lango hili la mwezi wa 4. Tunahitaji neema yako na nguvu zako.
Zisimame pamoja na sisi na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea hiyo mipango ya kila mmoja aliye naye mpango ya muda mfupi na muda mrefu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, kasimame kwenye hiyo mipango ya muda mfupi ya watoto wako wote walioko mahali mahali wanaotusikiliza na kutufuatilia. Tunaita nguvu yako e Mungu mtakatifu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunaziomba hizo nguvu za Roho Mtakatifu zikapate kupita e Bwana katika jina la Yesu. Kutana na kila mpango aliyoupanga e Bwana katika jina la Yesu. Kama ni mipango ya ujenzi, tunaomba Mungu kasimame pamoja naye na kumsaidia. Mwezi wa 4 e Mungu mfungulie milango akapate kumalizia ujenzi wa hiyo nyumba. Hiyo mipango aliyopanga e Bwana ya kibiashara, ninaomba e Bwana katika jina la Yesu, simama na watoto wako na kuwasaidia katika jina la Yesu. Hizo biashara alizopanga kufanya, hayo mambo aliyopanga kuyatekeleza mwezi wa 4 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Rapako santa babakanda rabakorobokosira rikra senta babakanda rabosia maskarabashanto babadianderebosia katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, Mungu mwaminifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba usinyamaze e Bwana, simama tena ututetee, simama tena utupiganie, simama tena utusaidie, maana bila msaada wako hatuwezi kuendelea. Tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Mfalme, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji wewe Mungu wa miungu, usimame na kutusaidia mipango yote tulio nayo ndani ya mwezi wa 4 katika jina la Yesu. Karabasanda rabosia rikarabasanta babababahanda rabosika mandarabakiki barabakasira rapakosanta babakanda rabosia risia babababahanta brozenda masata kayanda rabosiki riasira rika sanda rabakorobokosira ropokokorobo santa babakanda rabosia katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako e Bwana, weza wako na mamlaka yako katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, sasa ninairuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu wako ipate kupita katika lango la mwezi wa 4 katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ya agano jipya tunaiachilia katika ulimwengu wa roho, hiyo damu ikapite juu ya kila mpango tulio nao. Tunakabidhi hiyo mipango tena kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Mungu Mtakatifu, simama ututetee, simama utupiganie, simama utuwezeshe, maana bila wewe hatuwezi jambo lolote. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji hekima yako ikatutangulie kwenye mwezi huu wa 4 katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rapa santa babayanda rabosiki riasira rika sanda rabakorobokosira manda rabakibarabaka santo babadia masata kayanda rabakorobosia rapikiria sanda rabakorobosia rika sanda rabakokorobokosira. Yale yote ambayo Bwana watoto wako wamepanga kuyatekeleza ndani ya mwezi wa 4, ninakusina kukuomba katika jina la Yesu Kristo, wape neema ya kuyatekeleza, wape neema ya kuyafanya katika jina la Yesu. Hiyo mipango ya kiuchumi wape neema ya kuitekeleza, hayo mawazo ya kibiashara wape neema ya kuyatekeleza, hayo mawazo ya ujenzi wape neema ya kuyatekeleza, karabasanda rabosia, hayo mawazo ya kilimo wape neema ya kuyatekeleza, hayo mawazo ya ufugaji wape neema ya kuyatekeleza katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Rika sanda rabakorobokosira manda rabakiria santa babadia nderebosia. Kila wazo alilo nalo e Bwana ambao natamani litendeke na lifanyike kwenye mwezi wa 4, tunaachilia damu yako ya Pasaka na nguvu za Mungu zikasimame juu ya wazo hilo. Mungu, ninaomba ukawafungulie mlango e Bwana katika jina la Yesu, wafungulie mlango waweze kutekeleza mawazo na mipango walioipanga ndani ya mwezi wa 4 katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rapa santa babayanda rikrizo bahanda rabasaika maska parakusanto babadia nderebosia risili ya shanda rabakoroboko santa babadia makatada zoko bayanda rabakiki barabakasara rape satakayanda katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako tena Bwana nikiomba kwa ajili ya uchumi wa mtu binafsi katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja anayetufuatilia na kutusikiliza mahali mahali, ninaombea uchumi wake Bwana, gusa malango yake ya uchumi na kuyafungua sasa na ile Isaya 60:11 neno lako linasema e Bwana, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana la usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Nami nasimama kwenye madhabahu yako e Bwana asubuhi ya leo nikitangaza malango ya uchumi kufunguka juu ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Gusa biashara zao Bwana, karabashanta babadia rapikiria sanda rabakorobosia. Wale wanahitaji promotion kazini, neema yako ishuke kwenye hizo ofisi na wanazofanyia kazi na mashirika wanayofanyia kazi. Mungu, gusa mioyo ya hizo taasisi waweze kuwapa promotion katika jina la Yesu. Rapako santa babayanda rabosia rikra senta bayande rebosaika makatadazoko babababahanda rekresata bayande rebosaika kaseta bayande Bosia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mungu usimame wasaidie, gusa malango yao ya uchumi, gusa malango yao ya uchumi, kila lango la uchumi lililofungwa, nguvu za giza zilizokaa kwenye malango ya uchumi, roho zinazowachelewesha wasifanikiwe, wasiweze kutekeleza mipango na maono walio nayo kwa mwezi wa 4 na mwaka mzima wa 2025. Tunavunja kila roho za balaa na mikosi, mapepo ya visirani yaliyokaa kwenye uchumi, roho za chuma ulete, maroho machafu yaliyokamata uchumi, tunavuruga na kushambulia kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikapite kwenye lango ili la mwezi wa 4 katika jina la Yesu, na kila roho zilizokandamiza uchumi wa watoto wa Mungu wanaonisikiliza na kunifuatilia mahali mahali, Baba ninawaombea katika jina la Yesu, uchumi wao ukafunguliwe, uchumi wao ukafunguliwe, uchumi wao ukafunguliwe, uchumi wao ukafunguliwe katika jina la Yesu. Mapepo yaliyokaa kwenye uchumi, roho za laana zinazowakandamiza wasifanikiwe, ninavunja hiyo minyororo na vifungo vya uchawi na uganga na urozi. Karabasanto babadianderebosia, rikra santo babakanda rabosika, maskarabasanto babakanda rabosia, reproko santa babakanda rabakibarabasia, masata kayanda rabokorobosia, mosata kayanda rabosaika, rapikiria sanda rabakorobokosira, rekre santa babadianderebosia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Mungu na usimame, watetee watoto wako, gusa malango yao ya uchumi, fungua milango hata wale ambao hawana kazi, wale waliofanya application mahali mahali, e Bwana ninaomba ukakutane nao. Wale waliofanya interview, Mungu ninaomba ukawape neema ya kufaulu katika hizo interview, ili waweze kufanikiwa, waweze kujipatia kipato cha kuwakimu kimaisha katika jina la Yesu. Risa mandarabakorobosaika, wale wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali, e Bwana, wengine wanajishughulisha shughuli za ufundi, ninaomba ukawafungulie mlango, wapatie wateja. Wale mafundi makampeta wapatie mateja, wafundi wa majengo wapatie wateja. Mungu wape wateja wa kazi za kufanya kazi za majengo. Risa takayanda, mafundi rangi wakumbuke. Rikria santa babakanda rabosia, rikra santa rabakoroboko santa babadia, rapikiria santa rabakoroboko sira. Chochote kile watoto wako wanachokifanya kuwapatia kipato, e Mungu, katika jina la Yesu ninakusihi na kukuomba Mungu awezeshe, wafanikishe. Mwezi wa 4 ukawa baraka, mwezi wa 4 ukawa neema, mwezi wa 4 ukawa kibali katika jina la Yesu Kristo. Na kila maroho ya upinzani, maroho ya balaa na mikosi, maroho ya uchawi na uganga na wazimu, ninayasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Hata kama aliwahi kutamkiwa akaambiwa kwamba hata kafanikiwe, nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana, natangaza hizo baraka katika jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza neema ya kiagano ikapate kupita kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Risa takayande rebo saika masa takayanda. Mungu akumbuke na kuwatetea watoto wako mahali mahali walipo, neema yako iwaguse, mkono wako wahudumie, nguvu zako ziwaguse katika jina la Yesu. Usiwache uchumi wao Bwana, wasaidie kwenye eneo la kiuchumi katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Rapa kasanda rabasia rika rabasanta babadia rika rababababababababahanda misa takayande rebo saika. Bwana wakumbuke kwenye eneo la uchumi, gusa uchumi wa kila mmoja anayenisikiliza na kunifuatilia mahali mahali, nguvu zako zikawaguse, weza wako ukawaguse, pako wako ukawaguse katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Rapa kosanda rika sanda rabasia manda rabakorobokosira. Mungu atembelee popote pale walipo, gusa milango yao ya uchumi, fungua kila mlango wa uchumi wa mtoto wako e Bwana, walioko mahali mahali, walioko kwenye mikoa mbalimbali, walioko Dar es Salaam Bwana, walioko Dodoma wafikie e Bwana, walioko Mwanza, walioko Iringa, walioko Mbeya, walioko Katavi, walioko mikoa yoyote ya nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu. Wale wanaotufuatilia mahali mahali e Bwana, iwe ni Tanzania na nje ya Tanzania, neema yako ikawaguse, fungua milango yao ya uchumi, ile hali ngumu ya kiuchumi wanayopitia, Mungu kawafungulie mlango waweze kutoka kwenye hali ngumu ya kiuchumi katika jina la Yesu Kristo. Wakumbuke wale waliofanya interview e Bwana, maeneo mahali mahali, kwenye maofisi mbalimbali, wasaidie Bwana wakapate kazi katika jina la Yesu. Na wale waliofanya application mahali mahali, neema yako ikawasaidie Mungu, wape kibali cha kuitwa kwenye interview katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Wakumbuke e Bwana wale wanaojishughulisha na shughuli zao binafsi e Bwana, ninaomba ambazo zinasababisha wao waweze kujipatia kipato, Mungu wabariki katika jina la Yesu.
na katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu usiwaache wala usiwapungukie. Nguvu zako za kiagano ziendelee kupita kwenye maisha yao. Na mimi naomba ulinzi wako Bwana kwenye lango hili la mwezi wa 4. Tunawaombea ulinzi. Mungu wabariki kila mmoja. Mwezi wa 4 ukawe mwezi wa baraka kwake, ukawe mwezi wa neema, ukawe mwezi wa kibali, ukawe mwezi wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunazitangaza baraka zako ndani ya malango ya mwezi wa 4. Tunaomba ulinzi wa kimungu upate kuwa pamoja na watoto wako mwezi wa 4. Maana neno lako linasema kwamba Bwana asipoilinda nyumba, wale ulindao wafanya kazi bure. Mungu usipoulinda mwezi wa 4, sisi tunaojitahidi Bwana ni kazi bure. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji upako wako, tunahitaji kibali chako na uso wako Bwana uende pamoja na sisi mwezi wa 4 katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Uinuliwe Mungu na utukuzwe, maana wewe ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana. Asante kwa neema yako ya kipekee. Asante kwa baraka zako ambazo Bwana umeziachilia. Tunaomba ulinzi wako wa kimbingu, tunaomba baraka zako za kimbingu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Uhimidiwe Mungu na utukuzwe, kwa sababu utafanya katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninawaombea wote, nikiomba uwabariki, nikiomba uwainue, nikiomba uwatakase, nikiomba uwafungulie kila mlango wa baraka na neema na kibali katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu ni wako Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena ya kufikia mwisho wa kipindi chetu cha maombi, na tunapoenda kuanza kipindi chetu cha pili cha ujumbe wa neno la Mungu. Nikukaribishe mahali popote ulipo, andaa diary yako, jiandae kama mkao wa kusikiliza neno la Mungu. Kwa majina yangu nimekwambia ninaitwa Mwalimu David Naikale na niko hapa kwa ajili ya kukulisha ujumbe wa neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia na ametuongoza tangu ile siku ya Jumatatu mpaka siku hii ya leo. Tumeuona mkono wa Mungu ukitutunza na kutusaidia. Kwa hiyo tumemwona Mungu kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo katika nafasi hii sasa ni tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa, na kichwa chetu cha somo ambacho Mungu ametupa, kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa ambacho tumetembea nacho tangu ile siku ya Jumanne ni kwa nini tunajaribiwa. Kichwa chetu cha somo kinasema ni kwa nini tunajaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilikupa lengo la somo, nikakwambia lengo la somo ni kukuongezea maarifa ya kiroho yatakayokusaidia ili uweze kukabiliana na majaribu. Lengo la somo nilikwambia ni kukuongezea maarifa ya kiroho yatakayokusaidia ili uweze kukabiliana na majaribu. Na siku ya kwanza nilikupa tafsiri ya neno jaribu. Nikasema jaribu ni kawaida ya wanadamu. Na nilitoa mfano huu wa jaribu ni kawaida ya wanadamu. Tulipata hili neno kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 10 mstari wa 13, nasema jaribu alikuwapata nini isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikakupa tafsiri ya pili, nikakwambia jaribu ni kipimo au mtihani ambao anapewa mtu kupimwa uwezo au nguvu zilizoko ndani yake, kwamba ana uwezo kiasi gani, ana nguvu kiasi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na nilikupa vyanzo kama vitatu vya majaribu. Nikakwambia chanzo cha kwanza cha majaribu ni Mungu. Mungu anaweza kuwa chanzo cha majaribu, lakini shetani pia nikakwambia ni chanzo cha pili cha majaribu, na tamaa nikakwambia ni chanzo cha tatu cha majaribu. Kwa hiyo nilikupa kama vyanzo vitatu vya majaribu ndani ya Biblia. Japo natamani kuweka msingi kidogo ya kukumbushana. Kumekuwa na mafundisho mengi yakisema kwamba Mungu hamjaribu mtu na Mungu hana muda wa kujaribu mtu. Uovu wako ndio unaokujaribu na mambo mengine, lakini sio kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Si kweli. Na mafundisho ya namna hiyo ni mafundisho yanayopotosha watu. Naomba tu niseme ukweli, na kama kuna watu watachukia wanisamee, lakini napenda kusema kweli kwamba si kwamba Mungu hawezi kumjaribu mtu. Mungu anaweza kumpa mtu mitihani. Sema tofauti ya majaribu ya Mungu, shetani na tamaa ni tofauti. Kwa sababu lengo la jaribu la Mungu analoweza kumpima mtu ni kwa sababu Mungu anapima kiwango cha imani. Kwa sababu Biblia inasema kujaribiwa kwa imani yenu huleta thaburi. Kujaribiwa kwa imani yenu.
Manake Mungu anaweza kukupima kwa lengo la kupima kiwango cha imani kilichoko ndani yako. Lakini Mungu anaweza kukujaribu ili wewe anataka kukupima, je, yani katika hicho kitu unachokiomba, je, unastahili kukipewa? Kwa sababu unaweza ukatamani Mungu akupe baraka kubwa. Lakini Mungu lazima ataleta kipimo cha kupima ambacho ni jaribu. Je, huyu mtu anastahimili hizi baraka kubwa anazoziomba? Kwa hiyo Mungu atakupima kukuhakikisha, je, unafaa, yani umemachua kwenye hilo eneo ili aweze kukubariki. Lakini jaribu la shetani ni kuhakikisha unamwacha Mungu, ni kuhakikisha anavurugana mahusiano yako na Mungu yanavurugika, ni kuhakikisha anakumiliki na kukutawala. Jana tulizungumzia jaribu. Juzi Jumanne tulizungumza kuhusu kujaribiwa na Mungu, na nilitoa mfano ule wa Abraham kwenye kitabu kile cha Mwanzo 22. Biblia inasema Bwana, baada ya mambo hayo Bwana akamjaribu Abraham. Nataka uone neno akamjaribu. Bwana akamjaribu. Hakusema Abrahamu akajijaribu. Au shetani akamjaribu. Anasema Bwana akamjaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukisoma kitabu kile cha Mathayo ule mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili na tatu na kuendelea, anasema kwamba anasema Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo tunaona aliyempandisha Yesu kwenda nyikani ni Roho Mtakatifu. Aliyemjaribu ni Ibilisi. Kwa hiyo shetani anaweza kumjaribu mtu. Lakini tulisoma pia kitabu ile siku ya kwanza, nilikupa andiko la kitabu kile cha Yakobo mlango wa kwanza mstari ule wa 13 mpaka 14. Nikasema kuna majaribu ambayo yanakuja chanzo ni yanasababishwa na tamaa yako. Kwa sababu tamaa inaweza kukufanya uingie kwenye majaribu. Kwa hiyo siku ya kwanza tuliangalia jaribu la Mungu, siku ya pili ambayo ni siku ya jana tumeangalia jaribu la shetani, jaribu ambalo chanzo chake ni shetani. Na leo nataka tuangalie jaribu ambalo chanzo chake ni tamaa yako au ni tamaa iliyoko ndani yako. Jaribu ambalo chanzo chake ni tamaa iliyoko ndani yako. Na andiko la msingi ambalo litatuongoza katika kipengele hichi cha tatu cha kuhusiana na chanzo cha jaribu ni kitabu kile cha Yakobo, ule mlango wa kwanza mstari ni ule wa 12 mpaka mstari wa 15. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 15. Biblia inasema, heri astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoandalia wampendao. Mstari wa 13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nifafanue vizuri ule mstari wa 13. Anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kukujaribu na uovu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu. Huku kwenye Kiswahili amesema Mungu hawezi kujaribiwa na uovu. Sasa ukisoma kwenye Biblia tofauti tofauti na ukitafuta kwenye Biblia zenye origin ya ili andiko, kwenye Biblia zile, unajua utafuta kwenye Biblia King James, ambazo unajua Biblia King James wakati wale wanatheolojia na wanafalsafa walipokuwa wanaiandaa Biblia walitumia lugha ya Kiebrania, walitoa maandiko kutoka kwenye tafsiri ya lugha ya Kiebrania, Kiyunani na Kilatini. Walitafuta katika hizo lugha tatu ndio tafsiri ya, ndio maana unaona King James ni Biblia ambayo imejipatia umaarufu sana.
Kwa sababu walitoa tafsiri huko ili kupata tafsiri sahihi za maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini sasa anasema mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu. Ukisoma kwenye Biblia nyingine anasema kwamba Mungu hawezi kutumia, yani hawezi kutumia uovu kumjaribu mtu. Kwa mfano, Mungu hawezi kukujaribu wewe ili utende dhambi. Maana yake Mungu hawezi kukujaribu ili ukafanye uzinzi. Mungu hawezi kukujaribu ili ukaibe. Mungu hawezi kukujaribu ili ukauwe huko sijao ukafanya matabia yako matabia mabaya. Mungu hawezi kukujaribu hivyo. Au Mungu hawezi kukufanya uingie kwenye mitego mibaya mibaya. No. Kinachokuingiza kwenye mitego mibaya au tamaa mbaya nyingine zinatokana na tamaa kutoka ndani yako. Hiyo ni tamaa kutoka ndani yako, wala hapo Mungu hahusiki. Mungu atakuletea mtihani wa kupima kiwango chako cha imani. Na ndio maana unaona kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mungu hakumjaribu Ibrahim kwa vitu vya nani, vya anasa. Mungu hakumjaribu Ibrahim akafanya anasa. Alimwambia nipatie mwanao pekee umpendaye Isaka. Manake alikuwa anapima kiwango cha Ibrahim, alikuwa anapima utii wa Ibrahim. Kwa hiyo jaribu la Mungu haliji kukuingiza kwenye vishawishi vya kutenda dhambi. Jaribu la shetani na jaribu ambalo linatokana na tamaa yako ndio linakusukuma wewe kwenda kufanya dhambi. Lakini jaribu la Mungu halimsukumi mtu kufanya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo jaribu linalotokana na tamaa iliyoko ndani yako, hilo jaribu linasukumwa na linachangiwa na wewe mwenyewe. Maana hapo Mungu hahusiki. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Mungu hahusiki na wewe kukuingiza kwenye mambo maovu. Kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu hawezi kukujaribu kwa kupitia uovu. Maanake Mungu hatumii uovu kukujaribu. Angalia Mungu alipomruhusu shetani amjaribu Ayubu. Mungu anaweza kuruhusu ujaribiwe na shetani. Na Mungu anaweza kumtumia shetani kama mtu wa kukujaribu. Kwa sababu wakati Mungu anajivunia Ayubu, shetani alianza kumwambia Mungu, huyu mtu wewe umlindi bure, huyu mtu hujambariki bure. Ni kwa sababu yani huyu mtu wewe unafikiri kwamba yeye anakucha bure, wewe unafikiri kwamba yeye anashikamana na wewe bure. Huyu ni kwa sababu unambariki na unamlinda. Ondoa huo ulinzi na hizo baraka, tuone kama hatakuacha. Kwa hiyo Mungu akataka kupima uaminifu wa Ayubu kwake, aliondoa ulinzi. Shetani akaanza kupiga vile vitu. Kwa hiyo aliyepiga vile vitu sio Mungu, aliyepiga vile vitu ni shetani. Ndio maana Mungu alimwambia kwamba nimekupa ruhusa, mpige unavyoweza, lakini roho yake usiipige. Kwa hiyo pale Mungu hakuhusika na kwenda eti kuchangia kwamba eti Ayubu akafanye mambo mabaya, yaani ya kumuingiza Ayubu kwenye majaribu ya kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo jaribu la Mungu ni tofauti na jaribu la shetani, ni tofauti na jaribu linalotokana na tamaa yako. Jaribu linalotokana na tamaa yako, hili ni jaribu ambalo ni tamaa inayotokea ndani yako. Unajua shetani anaweza kukujaribu kutoka kwenye mazingira. Kuna kitu kinachoitwa external force. Maanake ni msukumo unaokushawishi kutokea nje. Huo mara nyingi unasukumwa na nani? Unasukumwa na shetani. Alafu kuna ile internal force. Maanake kuna ule msukumo unaokushawishi kutenda dhambi unaotokea ndani yako. Sasa nataka nikupe sifa ya jaribu linalotokana na tamaa. Namba 1, chanzo chake ni ndani yako. Sifa namba 1 ya jaribu linalotokana na tamaa, chanzo chake ni ndani ya mtu mwenyewe. Chanzo chake ni ndani ya mtu mwenyewe. Maanake mtu mwenyewe anakuwa ni sababu, na wala si shetani wala mazingira. Yaani chanzo ni wewe mwenyewe. Hilo jaribu linasababishwa na tamaa zako binafsi. Tamaa zako binafsi ndio zitakufanya wewe uweze kuingia kwenye majaribu. Lakini shetani hapo hatahusika wala mazingira hayatahusika. Tamaa ya kwako inaweza kuwa ni chanzo cha wewe mwenyewe kuingia kwenye nini? Majaribu. Namba 2, sifa ya jaribu linalotokana na tamaa linatokana na matamanio ya mwili. Kwa hiyo matamanio yako ya mwili yanaweza kukuingiza kwenye majaribu. Tamaa za kimwili zinaweza kukuingiza kwenye majaribu. Macho yako yanaweza kukuingiza kwenye jaribu. Kiburi cha maisha kinaweza kufanya wewe uingie kwenye nini?
Majaribu. Kwa hiyo na sifa namba 2 inatokana na matamanio yako. Ile tamaa ulionayo ndani yako inaweza ikawa sehemu ya wewe kuingia kwenye jaribu. Kwa hiyo tamaa ni mbaya. Mwambie mwenzako tamaa ni mbaya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka niseme na wewe asubuhi ya leo kwamba jaribu linalotokana na tamaa, ili ni jaribu ambalo unalisababishwa wewe mwenyewe, ndio sababu ya hilo jaribu. Hapo shetani hahusiki, hapo Mungu hahusiki, ni tamaa zako zinahusika. Shetani anahusika vipi wewe kwenda kufanya mambo ya uzinzi? Hahusiki. Anaweza kukuchochea ukafanye, lakini ni maamuzi yako kukubali au kukataa. Kwa hiyo kuna vitu tunavifanya kwa sababu ya tamaa yetu ya ndani. Kuna watu leo wameingia kwenye majaribu mbalimbali kwa sababu ya nini? Ya tamaa ya vitu. Kuna wasichana wamejivunjia heshima ya miili yao kwa sababu ya iPhone 16. Kuna vijana wamekuwa mashoga kwa sababu ya tamaa za haraka haraka za maisha. Kwa hiyo tamaa iliyoko ndani yake imemsukuma kutenda dhambi ili afanikiwe kwa haraka. Kwa hiyo tamaa iliyoko ndani yako inaweza kusababisha ukawa mzinzi, inaweza kusababisha ukawa mwasherati. Tamaa iliyoko ndani yako inaweza kusababisha ukawa mwizi. Kwa sababu unataka mafanikio ya haraka na unaona huwezi kuyapata haraka, wewe unaweza kuanza kuingiwa kwenye mawazo ya kuiba. Na sifa ya jaribu ya namna hii linaanzaga kama wazo, au linaanza kama wazo au linaanza kama wazo au hisia ndani yako, na kisha hilo wazo au hiyo hisia inakusukuma kwenda kutenda dhambi. Kwa hiyo ukiingiwa na hisia za kuwakwa tamaa na mambo ya wanawake, utasukumwa tu kwenda kufanya madhambi ya uzinzi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo jaribu ambalo linatokana na tamaa ni wewe mwenyewe. Wewe unayenisikiliza na kunifuatilia, ni kitu gani, ni tamaa gani ambayo inataka kukuingiza kwenye majaribu? Katika maisha tunayoishi leo, dunia hii imejaa tamaa nyingi. Kuna watu wana tamaa za mali, wanataka wapate mali nyingi za haraka haraka. Na hicho ndio kinaingiza watu hiyo tamaa ya kutaka mali, tamaa ya kutaka ufahari, tamaa ya kutaka umaarufu, tamaa ya kutaka kuwa maarufu, inawaingiza watu kwenye mitego mingi. Tamaa za vyakula zinaweza kuondoa baraka za Mungu ndani yako. Esau kwa sababu ya matamaa ya vyakula, Yakobo aliiba haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kuna watu kwa sababu ya matamaa ya kula kula mavitu ya watu. Kuna watu wamekula, kuna vyakula, wewe umekula vyakula vya watu, wengine wamechukua nyota yako, wamechukua kisimati chako ndani yako kwa sababu ya nini? Tamaa. Tamaa zimefanya watu wameingia kwenye mazingira, wanaishi mazingira magumu. 90% ya watu wanaoishi kwenye mazingira magumu leo, chanzo chake kikubwa ni tamaa, wala sio kitu kingine. Tusije tukamsingizia Mungu, wala tusimsingizie shetani saa nyingine. Kuna vitu vingine tunafanya ni shetani hata hahusiki. Kwani shetani amewahi kufanya mambo ya ushoga? Wapi maandiko yanasema kwamba shetani aliwahi kufanya mambo ya ushoga? Hakuna. Lakini tamaa zako zinakuingiza kwenye mambo ya ushoga. Tamaa zako zinakuingiza kwenye uzinzi. Tamaa zako zinakuingiza kwenye uasherati. Hapo Mungu anahusika nini? Mungu hahusiki, ni tamaa zako. Na kwa sababu huna self discipline, yani huwezi kuwa na ile nidhamu ya ndani. Kila kitu unakuwa na tamaa tu. Una tamaa ya vyakula, una tamaa ya mavazi, una tamaa ya viatu, una tamaa ya masimu, una tamaa ya magari. Kwa hiyo lazima utaingia kwenye kujaribiwa kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Tamaa ni mbaya. Jiambie moyoni tamaa ni mbaya. Wewe unayeniangalia na kunisikiliza mahali popote unaponifuatilia, tamaa ni mbaya. Tamaa zimeharibu watu wengi sana. Na hili ni jaribu ambalo linasababisha watu waingie kwenye matamaa. Unajua umaarufu, huwezi kuwa maarufu haraka haraka kama sio matamaa ya kutaka kuwa famous ujulikane mjini. Kwani ukianza taratibu taratibu kuna shida gani? Ni heri uchelewe kuwa maarufu, kwa sababu umaarufu wa ghafla pia unatowekaga ghafla. Watu wengi waliokuwa maarufu ghafla hawapo. Walifanya vitu vya ajabu, walikuwa na matamaa ya ajabu, wakaingia kwenye umaarufu wa ghafla, alafu ghafla wamepotea, hawapo. Lakini yule mtu anayefanya kazi njema, yule mtu mwenye bidii, yule mtu anayejua kuitunza nafsi yake, taratibu atafanikiwa. Na ukifanikiwa, umaarufu unakujaga taratibu, haujagi kwa ghafla vu. Utajiri, nataka nikwambie, hauji ghafla bin vu. Hamnaga utajiri wa namna hiyo. Ukitaka utajiri wa namna hiyo lazima uingie kwenye tamaa za kwenda kufanya mambo mabaya. Na hizi shortcut za maisha ndo tamaa zimefanya watu wakawa na shortcut za maisha nyingi. Maisha ya mkato. Haya maisha ya mkato ni kwa sababu watu hawataki kujishughulisha, watu hawataki kufanya kazi, wanataka pesa tu za bure bure. Ndio hizo zinawaingiza kwenye tamaa. Pesa za bure zitakuingiza kwenye mambo ya uchawi na ushirikina. Kuna watu ni vijana wadogo, mabinti wadogo, lakini ni vichawi vibaya mno. Kwa sababu gani? Tamaa. Yaani wameenda kwa waganga wote mpaka sasa hivi yeye anajua kuagua. Tamaa zimemsababisha akaingia kwenye mambo mabaya. Tamaa za ulevi, tamaa za uzinzi, tamaa za uasherati. Usiniambie kwamba ulevi sio tamaa. Biblia inaniambia ulevi ni tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tamaa ni mbaya. Tamaa imeingiza watu kwenye jaribu. Watu wengi wanajaribiwa na tamaa zao wenyewe. Vijana wanajaribiwa na tamaa zao wenyewe. Mabinti wanajaribiwa na tamaa zao wenyewe. Wakina baba wanajaribiwa na tamaa zao wenyewe. Wakina mama wanajaribiwa na tamaa zao wenyewe. Tamaa za kutaka kupata vitu zinawaingiza watu kwenye majaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Tamaa za ngono zimeleta magonjwa kwenye mwili wako, zimeharibu heshima yako, zimeondoa utu wako. Tamaa za ngono, na hilo ni jaribu. Unakubali kutoa mwili wako. Biblia inasema mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sababu ya mambo ya kipumbavu, ili upate hela. Na baada ya kupata hela, hizo hela zinakusaidia nini? Unafikiri hela zina heshima kama mwili wako? Mwili wako ni hekalu, maanake Roho wa Mungu anakaa ndani hilo ya mwili wako. Unachukua mwili wako unaenda kuugawa kama pipi uko barabarani. Tamaa tu zimekuzidi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie mifano ya Biblia. Tuangalie majaribu yanayotokana na tamaa. Fungua na mimi kitabu kile cha Samueli wa pili mlango ule wa 11 na mstari. Tunataka tuangalie mifano kama miwili, alafu nitaendelea kufafanua. Samueli wa pili mlango ule wa 11 mstari ni ule wa pili hadi wa 4. Wacha tu nisome ule anzia ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Samueli wa pili mlango wa 11. Biblia inasema, hata ikawa mwanzoni mwa mwaka, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye. Naye Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni na wakausuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya nyumba la kifalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akampeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliam mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika katika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli. Alikuwa ni mtu anayemcha Mungu, ni mtu anayempenda Mungu, ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Lakini Biblia inasema wakati wanatoka kwenda kufanya mwanzoni mwa mwaka, walipokuwa wanaenda vitani kupigana vita na wana wa Amoni kwa ajili ya mji unaoitwa Raba, walipokwenda kupigana ili wauokoe huo mji unaoitwa Raba, manake huo mji ulikuwa Chini ya mateka ya wana wa Amoni. Walipoenda kupigana ili kurudisha ule mji, ni kweli walifanikiwa kurudisha mji, lakini wakati wameenda, Daudi alikuwa hana kazi yoyote ya kufanya. Alikuwa amelala tu na kuamka na kuingia ofisini kwake, na baadaye anatoka anatembea kwenye gorofa yake, huko gorofani kwake. Bahati mbaya alipokuwa anapita huko akaonana na mwanamke anaoga. Sasa alipomuona mwanamke anaoga, manake ni wazo liliingia kwenye moyo wake, hisia zikawaka, yani hisia za mwili wake zikawaka. Akachukua hatua ya kwenda kumchukua yule mwanamke na kwenda kulala naye. Pale shetani hahusiki, pale Mungu hahusiki. Ni tamaa za Daudi, tamaa za kumtamani mwanamke. Biblia inasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo macho yake Daudi yalimsababisha akaingiwa na tamaa, na ile tamaa ikamjaribu, na lile jaribu likamshinda. Angalia, akalala na mke wa mtu. Hiyo ni namba moja. Baadaye, baada ya kujua yule mwanamke ni mjamzito, akatengeneza mpango yule mume wake auawe. Mume wake akafia vitani. Tamaa inaleta mauti. Kuna watu wameingia kwenye tamaa za mali mpaka wameua watu wengine. Kuna watu wameingia kwenye tamaa za madaraka mpaka wamemwaga damu za watu. Hata wengine ni kwenye nchi hii, tamaa za madaraka mpaka zinaua watu. Wewe unafikiri kwa nini watu wanatekwa na kupotezwa? Ni matamaa tu ya madaraka, wala sio kitu kingine. Ni matamaa tu. Na wajue kwamba hivyo vitu ni vitu vya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kutokana na ile tamaa ya madaraka inasababisha watu wanatoa uhai wa watu wengine. Kwa sababu tu ya tamaa za kutaka kuwa kiongozi. Unaonea watu wengine na kuwakandamiza watu wengine. Hutaki watu hapo ofisini waongee. Unaleta vita na fitina, unatengeneza fitina kwenye ofisi. Hayo yote ni matamaa, sio kitu kingine. Na ni tamaa ambazo zinakuja, ni tamaa inayokujaribu. Unapopigana na hivi unapomchongea huyo mtu kwa bosi wako, ni faida gani unapata? Ni faida gani unapata unapofanya vita na huyo mwenzako? Unapomchukia huyo mwenzako ni faida gani unapata? Unapoenda kumsema vibaya kwa bosi wako, unapoenda kumsema vibaya huko mtaani, ni faida gani unapata? Alafu unajiita Mkristo, eti umeokoka unampenda Yesu, na kati ni kimbea kama nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka nikwambie, Daudi alijaribiwa na tamaa ya mwili wake wa kutamani mke wa mtu na kwenda kulala naye. Lakini pale Biblia inatuambia shetani akamjaribu Daudi, Mungu akampima Daudi aone kama atalala na ule mwanamke au Mungu hakuhusika, shetani hakuhusika, alikuwa zake mbali kabisa. Tamaa ya macho, Daudi alitazama kwa macho. Na nimekupa kwenye ile pointi ya pili nikakwambia sifa mojawapo ya jaribu linalotokana na tamaa linatokana na matamanio ya mwili, tamaa ya mwili, matamanio ya mwili, ya macho au kiburi cha maisha. Kwa hiyo mwili na macho vinaweza vikasababisha ukaingia kwenye majaribu. Na nikakwambia tamaa kama hii inaanzaga kama wazo. Yaani unaanza kumuona mwanamke, unaanza kumtamani, sijui ana shepu namba 8, sijui mara kiuno kama nyigu, sijui ana macho yamelegea kama sijui nini, balbu za Kichina, hata sielewi. Sasa huko ndo unaanza kumwangalia mwanamke, unaanza kuwaza huyu ningempata, ningefanya hivi, ningefanya. Unaingia kwenye matamaa, majaribu hayo yanakuingia. Tamaa za majaribu. Tamaa hiyo ulionayo inazalisha jaribu. Unaanza kwenda kumapproach kama ni binti, kama ni mdada, kama ni mama, unamapproach. Na shetani anakuforce kweli umapproach kweli. Shetani anasema yes, nitatumia udhaifu wa tamaa yake kuhakikisha ameanguka. Shetani anakusukuma na yule anawakwa na matamaa, mnakuja mnakutana, mnaanza kufanya mauchafu yenu. Na baada ya kufanya mauchafu yenu, umeingia kwenye tamaa. Shetani anasema okay, sasa nina nafasi ya kukutawala. Kwa sababu nini? Kwa sababu umetenda dhambi. Biblia inasema dhambi ilitawala tangu Adam mpaka Musa. Kwa hiyo dhambi ina uwezo wa kumtawala mtu. Shetani anatumiaga dhambi kumtawala mtu. Kwa hiyo shetani akitaka kutawala maisha yako, biashara zako, kazi yako na vitu vyako vyote, atatumia mlango wa wewe kufanya dhambi. Atakushawishi ufanye dhambi ili akutawale. Shetani ana nguvu ya kukutawala. Nguvu kubwa ya kukutawala ya shetani inatokana na tamaa zako za mwili. Ukitamani huko vitu, anakuforce, anakupressurize, unaenda unafanya hicho kitu. Ukifanya hicho kitu kutokana na matamaa yako, unaingia kwenye hilo jaribu. Ukiingia kwenye jaribu, shetani amejipatia kibali. Anaenda mbele za Mungu anasema, huyu mtu asibarikiwe kwa sababu kwanza ni mzinzi, amechukua mke wa mtu. Asibarikiwe kwa sababu hii na hii na hii na hii na hii. Asipone huo ugonjwa kwa sababu alikuwa ni mtenda dhambi na hajawahi kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Daudi aliingia kwenye hiyo changamoto na ule mke wa mtu kwa sababu ya tamaa ya macho yake. Kwa hiyo jaribu lile la tamaa ya kutamani mke wa mtu ilimsababisha Daudi, tamaa ya uzinzi ilimsababisha Daudi akaingia kwenye majaribu. Tamaa nyingine tunayoiona kwenye Biblia, mfano mwingine, tamaa ya macho tumeiona kwa Daudi, ilimpelekea kufanya dhambi. Nataka tuangalie tamaa ya mali. Tuangalie kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 7. Tamaa zinazotokana na mali. Tumeona tamaa za mauzinzi, uasherati na mambo mengine. Sasa tuangalie tamaa ya mali. Yoshua mlango wa 7 ule mstari wa 20 na wa 21. Yoshua 7 20 na 21. Biblia inasema, Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya. Nilipoona katika nyara ya joho zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi na nilivitamani nikavitwaa. Tazama, nimevificha mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa tunaona kilichosababisha wakati wana wa Israeli wameenda kufanya vita kwenye mji wa Ai, Mungu aliwapa maelekezo na akawaambia, mkienda kufanya vita na hao watu wa Ai, hakikisheni mnaua watu wote na mnateka vitu vyote nyara, na wala msichukue kitu chochote. Lakini sasa baada ya hao, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Akani. Akani alikuwa ni mmoja wa watu walikuwa wameenda vitani. Na walipoenda walikuwa ni kama jeshi la watu 2000 3000. Alikuwa miongoni mwa askari walioenda vitani. Sasa walipoambiwa watakapokwenda vitani wawapige watu wawaue na kuangamiza na kisha wateke vitu vyote nyara. Basi Akani akajichanganya, akaenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Na alipoenda kinyume na maelekezo ya Mungu kwa sababu ya tamaa zake, akasababisha Israeli wakapigwa kwenye ile vita. Walipoenda kupigana naye wakapigwa. Joshua akaja akamlilia Mungu. Mungu akasema, sasa kuna uovu katikati yenu, ndio maana adui amepata nafasi ya kuwapiga. Na baada ya hapo unaona sasa kukaitishwa mkutano, Mungu akawaambia itakuja familia kwa familia, itakuja kabila kwa kabila, familia kwa familia, mpaka wakapatikana sasa Akani ndo akagundulika yeye ndo amefanya hayo mambo maovu. Na baadaye kilichotokea alipigwa mawe akafa. Tamaa inaletaga mauti. Ukisoma mstari ule wa 20 na 23 na 24 utaona na 25. Anasema wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakatwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile jeho na ile kabari ya dhahabu na wanaye na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana na akufadhaishe wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakateketezwa kwa moto, na wakawapiga na kuwapiga kwa mawe. Kwa hiyo walipigwa kwa mawe na wakachomwa moto, yeye na familia yake na kizazi chake chote. Tamaa inaweza ikakuangamiza wewe na kizazi chako chote.
Huyu mtu aliingia kwenye tamaa ya mali. Tamaa za mali, unaweza kutafuta mali kwa kupitia njia za ushirikina. Unataka mali kwa njia ya shortcut, utazipata, lakini hizo mali zitakuwa mtego na zitakuangamiza wewe, watoto wako na vizazi vyako. Nimeona kwa macho yangu watu ambao wametafuta mali kwa njia zisizo sahihi, namna sasa hivi familia zao zinavyokuwa kwenye mateso. Nimejionea kwa macho yangu haya mawili ninayekuangalia naye wewe hapa sasa hivi, nimeshuhudia. Kwa hiyo nataka nikwambie, usikubali tamaa yako ikuingize kwenye majaribu. Kuna watu wameingizwa kwa jaribu kwa sababu ya matamaa. Tamaa ni mbaya na tamaa inaleta jaribu. Tamaa za mali, tamaa za mwili, tamaa za vitu zinaleta mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie leo, achana na mambo ya tamaa. Itunze nafsi yako. Tamaa nyingine ni za kukimbia. Yusufu alipokimbia uzinzi alikuwa sio kwamba yeye ni mjinga. Na usifikiri kwamba mke wa Potifa alikuwa sio mzuri. Alikuwa mzuri kama vijana wa mjini wanavyosema, alikuwa piskali. Alikuwa piskali vibaya mno. Lakini Yusufu huyo nduki alikimbia. Alikimbia hiyo tamaa, hakutaka kuingia kwenye huo mtego, kwa sababu Yusufu alikuwa anajua hatima yake ni kubwa kuliko ule uchafu angeufanya pale. Kuna watu wamefanya uzinzi, kuna watu wamefanya uasherati kwa sababu ya tamaa zao, na hatima zao zimeuawa, future yao imeuawa, baadaye ya kwao imeuawa kwa sababu ya nini? Ya tamaa za uzinzi. Yusufu alipokimbia ile tamaa ya uzinzi kwa mke wa Potifa, usifikiri kwamba Yusufu alikuwa ajui. Yusufu alikuwa anajua ndoto zake, alikuwa anajua maono yake, alikuwa anajua baadaye ya kwangu ni kubwa kuliko uchi wa huyu mwanamke. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu vya, siwezi kumtenda Mungu dhambi na kati najua baadaye ya kwangu ni kubwa kuliko mke wa Potifa. Kwa sababu tunajua baadaye Yusufu alikuwa mkubwa kuliko mke wa Potifa. Lakini Yusufu kwa mazingira hayo alikuwa ni houseboy. Kwa sababu ya tamaa za kutaka kuwa juu haraka haraka zimesababisha watu wametoa miili yao, wamefanya uchafu na baadaye ya kwao imeharibiwa. Tamaa zimeharibu baadaye ya watu. Tamaa za madaraka, tamaa za mali, tamaa za uzinzi na matabia mengine. Tamaa zimesababisha watu wakawa washirikina, sababu zimesababisha watu wakaenda kwa wachawi, chuki zisizo na sababu zimesababisha watu wakaanza kufanya mambo maovu. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe unayenisikiza na kunifuatilia, ni tamaa gani inakusumbua? Ni tamaa gani inakushawishi? Ni tamaa gani inakuingiza kwenye majaribu? Ni tamaa ya fedha? Ni tamaa ya wanawake? Ni tamaa ya wanaume? Ni tamaa ya vitu? Kama ndio hivyo, hakikisha moyoni mwako umeliweka neno la Mungu. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ukiwa na neno la Mungu la kutosha moyoni mwako, utakuwa na hofu ya Mungu ya kutenda, hautaweza kutenda dhambi. Hautauza utu wako, hutampa shetani maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuende mbele za Mungu tukuombee. Mungu akupe neema ya kuweza kuitunza nafsi yako. Mungu akupe neema ya kuweza kushinda yale majaribu yanayotokana na tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Umekuwa ukitamani mume wa mtu, umekuwa ukitamani mke wa mtu, hiyo ni tamaa ambayo ni jaribu. Tutaenda mbele za Mungu, tutakuombea. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ni kweli Bwana Yesu, nimeingia kwenye mtego wa tamaa za kidunia. Ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe, ninaomba unitetee kwa neema yako. Damu yako e Bwana iliyomwagika pale msalabani ikamiminike kwenye maisha yangu. Asubuhi ya leo ninakuomba unipe nguvu ya kushinda tamaa za kidunia. Unipe nguvu ya kushinda majaribu yote yanayotokana na tamaa, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua na kukutukuza. Asante kwa ajili ya mtoto wako na mtumishi wako ambaye, e Bwana, wangu na Mungu wangu, ni kweli amekuwa akishawishiwa na tamaa mbalimbali za kidunia na za kimaisha. E Bwana, nami namuombea asubuhi ya leo, mpe neema ya kuweza kuicontrol nafsi yake, mpe neema ya kuweza kuwa na nidhamu ya nafsi na mwili na roho, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, mpe neema ya kushinda majaribu yanayotokana na tamaa za kidunia katika jina la Yesu Kristo. Msaidie e Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu zimfunike na kumjaa ili awe na neema ya kuweza kushinda tamaa za kidunia. Mpe neema ya kukwepa mazingira yote ambayo yanamsababisha yeye kutenda dhambi katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mandarabakobobobosh kabayanda rabosaika raseta kabayande keboboboshki mantazi ya babadia, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Mungu, simame pamoja nao, wasaidie, watetee, wapiganie na kuwaongoza kwa namna ya kipekee kabisa katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa sababu utawaokoa, kwa sababu utawasaidia, kwa sababu utawawezesha na hautawaacha wakaangamia, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuombea na naamini nguvu ya Mungu imekuja ndani yako na hautakutana tena na hizo tamaa. Hautaingiwa na hizo tamaa, na Mungu atakupa neema ya kuzishinda. Tamaa zitakuwepo, lakini neema ya Mungu ikusaidie uweze kushinda hizo tamaa za kidunia. Na ukiweza kuepuka matamaa, utaepuka majaribu mengi ya kidunia. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe. Nataka tupate nafasi ya kuombea sadaka yako ambayo umeiandaa kwa ajili ya asubuhi ya leo. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu ataenda kukubariki, na kama umebarikiwa na somo hili, unaweza kuachilia sadaka yako kwa ajili ya kuja kusapoti vipindi vingine vinavyoendelea, kwa sababu ili hichi kipindi kikufikie kuna gharama tunazitumia. Kipindi hichi ndio maana kinakufikia bure kabisa, lakini sisi kuna gharama tunazoingia ili wewe uweze kufikiwa na hichi kipindi, kwa sababu kuna mafundi mitambo wanahitaji kulipwa, manake wana familia zao hawawezi kuziacha wakaja wakafanya kazi bure. Kwa hiyo tunahitaji sadaka yako, na Mungu akusaidie, na Mungu akuwezeshe, na Mungu akuguse moyoni mwako ili uendelee kusapoti vipindi hivi. Basi kuna zile namba zetu za simu ambazo tumekuwa tukizitaja mara kwa mara, unaweza ukatuma moja kwa moja sadaka yako kwenye hizo namba. Na tulia nikuombe kwa ajili ya sadaka yako. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako ambao wameona vema sasa kuja mbele zako kwa ajili ya dhabihu, kwa ajili ya sadaka. Na Mungu Mwenyezi, ninakuomba uwabariki wao pamoja na familia zao na vitu vyote walivyonavyo. Bariki kazi za mikono yao na kila watakachokigusa kikabarikiwe. Pokea sadaka hiyo inaenda kwa ajili ya kazi ya Injili. Mungu, na uwafungulie kila mlango mkubwa wa kufaa sana. Neema yako na nguvu zako ziendelee kuwalinda na kuwatunza. Na mimi naiombea sadaka yao, e Bwana, uitakabali na kuibariki Mungu Mwenyezi kutoka makao yako matakatifu mbinguni. Bariki kazi za mikono yao na kila kitu walicho nacho, ukakibariki na kukifanikisha katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu ni wako Bwana milele na milele. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki na akutunze. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa asubuhi ya leo. Mungu aendelee kukutunza. Tutaonana tena kwa wakati mwingine. Ubarikiwe na Bwana. Kama nilivyokuambia, zile namba zilizoko kwenye zile namba ambazo tumekuwa tukikutajia mara kwa mara, unaweza ukatuma moja kwa moja na sadaka yako itatufikia na Mungu atakubariki na itaenda kufanya ile kazi ya Mungu ambayo tumekusudia kwenda kuifanya. Ubarikiwe sana.